Financial Literacy Workshop. Ni workshop ambayo unaletewa na CBO ya Uwe TV, CBO ya Mwisho Bora, CBO ya Together for All, bila kusahau the person or the organization yenye imeweza kutufikisha hapa hivi ama kutupower, inaitwa Shofco Shining Hope for Community ambayo inaongozwa na CEO and founder Dr. Kennedy Odede. Siku ya leo tuko hapa hivi na kijana mwenzetu, kijana wa rika yetu ambaye anatoka kwa It's Me Myself and I. It's an organization, it's a business, ndio unapiga biashara pale hivyo, na vile vile tuko na Pastor Irene, sio mgeni kwetu Uwe TV, yeye ni director Mwisho Bora CBO. Tumekuwa na yeye kwa session ya mental health, tumekuwa na yeye kwa session ya Kiwanja Light Up Rally, na saizi tuko na yeye hapa hivi. We need insights on how to handle business. Sisi kama vijana ndo tuweze kusonga mbele. Without wasting time, ningetaka tuanze na yule ambaye ni mdogo, tusalimie, tujulie hali, alafu tuendelee.
Asante. Yeah, good evening, everyone. Yeah, my name is Faith Gakuo, currently a student at JKUAT and a founder. It's Me, Myself, and I initiative. Apart from that, I'm also a mental health advocate passionately, and I do advocate for positive or achieving that mindset, a mindset of achieving. Yeah.
Kabisa, asante sana na karibu. JKUAT kukoaje?
JKUAT, we are doing great. Yeah, we are doing good. Yeah.
Yes, sitaki kusema tuko ignorant, but biashara gani vijana wa JKUAT wanapiga kwa sasa?
Actually, saizi tuna the SMEs, yeah, because of capital. Yeah, tuna consider pia the kind of the market around the school. Yeah, ni hizo tu biashara kidogo, maybe nguo. Yeah.
Asante sana na karibu kwa show. Pastor Irene Maina, karibu kwa show. Tusalimie, wacha tujue umekuwa aje, Mwisho Bora umeendeleaje, alafu tuingie kwa show.
Thank you very so much, Mr. Ojwang. I'm just so, so happy to be here. It's yet another time we are together again. The other time, as you have said, we were talking about mental health issues. We have been here for Light Up Learning, and now we are here for financial literacy. Let me say my name is Pastor Irene Maina, and I'm born again. I always include Jesus in everything that I do because he is the author and the finisher of my faith. So those are my names. I'm also the director of Mwisho Bora Initiative. Our aim or the vision that we have for the community is to empower the community, to teach them about life skill, to help them mentally, and also in the word. So that is who we are, and we are here in Kiwanja community, trusting God that we are going to do a lot of things.
Asante sana. Asante pia kwa halmashauri ama uongozi wa Kiwanja Vocational Training Center kwa kutupea safe space. Hii hall yenye tuko ndio safe space yetu, tuweze kukuja hapa hivi tulete wanafunzi kutoka university wakuje college. I know it's been hard for these two kinds to kukaa pamoja ama to relate because wanaamini kila mtu ako na shida tofauti tofauti. But when you get to gather in such a forum, kila mtu atakuwa empowered kabisa. Empowerment, madam, inakuja na resource mobilization, meaning hakuna empowerment kama hakuna pesa mahali. That's why youth wengi wanaingia kwa SME. Nyinyi mkiwa vijana, shida gani mlikuwa mnapitia wakati mnaanzisha biashara? Just sometimes tunakaa kama vijana tunaona, hey, kidogo it's like our parents, those who were before us, walikuwa privileged kiasi. Yaani kuna wale wanasema mlipata mashamba, ilikuwa tu ni swala la mtu akizeeka anakatiwa yake, mwingine anaolewa. How are businesses then?
Okay, thank you so much for that. That's a very good question. Na wacha niseme ya kwamba kwa kila kisasi hakukosagi challenges zake. Tunaweza sema ninyi vijana saa hii mko na better opportunities than us those times, kwa maana hakukuwa na so many job opportunities. Right now mko na technology, unaweza ingia pale ufanye kazi ambao ni positive kazi. Unajua kuna kazi nyingi sana But you can be a positive minded person, ufanye kazi kule kwa mitandao na ikuletee pesa. Tukisema wakati wetu sana sana tulikuwa tunaangalia yule ambao ni tajiri kwa kijiji, tunaenda huko tunaomba kazi. Unaweza fanya kazi the whole day ulipe shilingi moja and you really appreciated that one bob. Kitu naweza sema ni ya kwamba unapanga tu kile uko nacho kidogo, unakipanga vile utakitumia. Yes, so discipline also ni kitu ya maana sana.
Kujipanga.
Unajua what you want, where it is and how to get it. Hakuna pesa kidogo. As long as you are disciplined.
Hakuna pesa kidogo. Unajua wakati wetu kuna watu walikuwa wanafanya kazi kwa serikali na wanalipwa 5 bob. Wananunua mpaka mashamba kubwa. That's how we know hakuna pesa kidogo. Faith, saizi uko campus, you are a campus students. Unapata some of the students who are in campus comes from backgrounds that are not well off, if I will use that term, and they are forced to hustling. They are forced to maybe want to step out of class sometimes, watafute unga and all that. Let's talk about businesses zenye these youths wenye wako na skills zinaweza shika sana bila wao kuwa na capital nyingi ama pesa nyingi ndo waanzishe biashara.
Yeah, thank you. Na mimi naita watu wenye, I've been in a situation also where I ninahitaji kuenda an extra mile, at least I get that extra cash to start an initiative ama hata kujifanya mimi mwenyewe. Actually, back in campus, watu wengi kitu wanafanya ni unakuta kila mtu ako able differently, even in finance. Na since unajua una struggle, you grab the opportunities. Kuna watu wenye wako lazy, wanataka watu wawafulia nguo, ama people wenye wako na pesa hadi they feel like wewe unaweza kuja tufulie nguo upate that extra cash. Kuna alafu pia huko kwa shule ndani you can just small small businesses, like even hawking the sweets, that's an opportunity. Also, we are still young. Unaweza face a company or a well-established initiative, uiambie, because I'm young and energetic, I can be your brand ambassador. You just give me an opportunity, I go back, I influence, I bring, you see, the new clientele. Yeah, sure.
Sometimes I feel like the kind of business studies we did in high school, hiyo nayo ni a subject mahali mtu alienda high school, was not enough to prepare us for finance world or business world or entrepreneurship. Na mtu anatoka hapo anaingia campus anafanya vitu zenye haziko business related. Some of them are in engineering and medicine. Ukimuuliza kuhusu biashara haelewi vizuri. What percentage of tertiary students in Kenya would you say wako na financial literacy, and would you comment why?
Actually, let me say,
You can judge it from your circle. Kwa hao friends wako, wangapi wako na biashara zenye ni successful ama wamepitia financial literacy forums or classes and you know wako sawa wanaweza anzisha biashara?
Okay, let me say in a group of 10, I will choose three. The reason being, tumechukua like courses zenye at least that financial literacy core unit is not compulsory ama it's not necessary for us. Alafu, yeah, in a group of 10, I will say three. Actually, I've been in business, na nikiingia kwa business, sikuwa najua anything. I had now to go out to seek another courses outside, at least to understand hii financial literacy ni nini. Unaona? Na the reason is, hatuna hiyo financial literacy kwa sababu actually I did business in high school and tulikuwa tunaambiwa, if you want to start a business, this is how you should do it. First, notice the opportunity, angalia hiyo gap, go do this. Alafu sasa tukakuja kwa ground, ground vitu ni different. Unakuta yes, kuna gap iko, but hauna hizo resources, utaanza aje? A lot of people are not informed about financial literacy.
As tunaendelea kuna vitu huwa havichange. For example, when identifying a niche kwa community, utaambiwa hapo kwenu nje hakuna mtu wa kuuza maziwa, unaweza anzisha maziwa. Kama unaishi kwa hostel, unaambiwa hapo kwenu kwa hostel hapo nje hakuna mtu ananini smokie, unaweza wauzia smokie.
But still hatupati enough financial literacy. Umesema ni watatu kwa watu 10, yet tuna enjoy mambo ya digitization and all this. Madam, these people that you are talking about are your children. Wewe uko na mtoto anaitwa Mose, ako around the age yetu. They are the same people we want them to have financial literacy skills, financial literacy forums, financial literacy knowledge, and all this. But hawapati enough. On your side, mnafanya nini kuhakikisha kwamba sisi kama vijana na watoto wenu tunapata financial literacy ndio tuweze kujitegemea, ndio tutoke mahali kama mahali Faith anasema that you go to campus but whatever you are doing is not related to business. So hawa watu wakitoka campus wanakosa kazi, but kama wangesoma maybe financial literacy, wangekuwa na financial literacy knowledge, wangejua how to convert their cost to money. Mnafanya nini ndio mtusaidie sisi?
Okay, thank you again. Wacha niseme sisi kama Mwisho Bora. Mwisho Bora, by the way, is a community-based organization na iko hapa kuangalia mambo ya vijana in the community. Na kama vile Faith amesema, kwa hakika vijana wengi wako idle na kile kinafanya waende katika drugs, katika betting, katika kucheza pool na mambo kama hayo ni hiyo mentality ya kusema ya kwamba hakuna kazi na hakuna biashara, hakuna kitu wanaweza fanya. Lakini Mwisho Bora, kile tunataka ama kile tuna sensitize about ni ya kwamba mtu anaweza anza kutoka chini. Unaweza patiane tu example ya my niece alikuwa secondary school na kulikuwa na struggles pia at home, na kile alikuwa anafanya ananunua tu 2 to 3 packets of PK, kwa maana ile pocket money alikuwa anapewa haingetosha kitu kingine, ni 2 to 3 PKs.
So hiyo ni around 500 amepata. Kuna around 500.
PK ni kale kapaki ka 20 bob, kwa hivyo amepata kama 60 bob kama pocket money yake. Na unajua wasichana 60 bob ni kidogo sana, lakini vile ningetaka kusema kuambia vijana, it is good to be innovative. Huyo msichana wetu alikuwa anaenda shule anatulia tu na PK zake 3 packets ama 5 packets kwa ile sanduku yake. Wakati watu wametulia, anaenda anachukua tu kapisi kamoja, unajua inakuwaga sijui ni pisi ngapi ndani, anachukua tu kamoja, anaanza kukula, anaombwa, anasema niko nazo naweza uza. Hapo kapisi kamoja kanauzwa 10 bob kamoja, kale kako ndani kamoja, na wale walikuwa wananunua wana appreciate sana.
Kamoja.
Pia alikuwa ananiambia shule, kwa maana kuna vile alikuwa anapanga apate kabiashara kajuu kidogo, hata akienda holiday ile mayai wanapewa shule, yeye anajifanya hakulangi mayai. Vijana ni kujituma na kujisacrifice. Sometimes una sacrifice hata hiyo uko na appetite yake, unasema wewe hata hiyo upendi. Hiyo mayai anaenda anaiuza 20 bob ama 30, hapo ameongeza income yake. Kwa hivyo hapa sisi kama Mwisho Bora tunajaribu kusaidia vijana wajue ya kwamba unaweza anza kutoka chini, unaweza anza na one packet of smokies. Hiyo smoky packet moja itakuletea shilingi kama umeinunua 400, itakuletea pesa kama twice, itakuletea 600 ama ile 700. And that's how we start growing. So Mwisho Bora tunaendelea na kusaidia vijana na pia tunawaambia jitume tu pahali hata kama hapa. This is a very very good institute ambayo inaitwa Kiwanja Vocational Training Center. Inapatia vijana skills kama za hair dressing, kama za kutengeneza tiles, welding na mambo mengi. Kwa hivyo mtu asiseme ya kwamba anapotea kwa sababu hakuna kazi. Kazi ziko na ni nyingi. Jitume tu kijana.
Kazi ziko na ni mingi, jitume tu kijana. Wanatukumbusha huko kwa mtaani that usipojituma utatumiwa, na kama mtu atakutumia atakutumia vibaya. Faith, wewe kama kijana, what would you want your peers to learn in these financial literacy forums? Ni nini kikubwa hawa vijana wanafaa kujua? Lessons zenye hazifai kukosa. Wewe kama kijana, Ni nini una feel unafaa ujue zaidi ndio biashara yako ichange from whatever it is now to the next level?
Yeah, sure. Actually, when I was young, yeah, nilikuwa nadhani ati nilikuwa na business idea smart yenye iko up to date. I guess I will get that investor mwenye atakuja invest in me. Mwenye atakuja invest in me. Actually, kwa ground sio hivyo. Kitu naweza taka kila mtu ajue ni kuna kwanza so, different types of capitals when it comes to financing your initiatives. Moja inaweza kuwa labor. At least kwanza give it all your labor. At least hiyo is enough capital. Mom ametuambia you can just buy that one smokie. Unadhani client atakuja kuwa na hiyo smokie moja? You don't have nothing to display, you have nothing. So it's all about you and your energy side. And kila kitu inaanzanga from a start. Actually, kitu naweza sema ni wacha tujitume, wacha tujitume. Alafu in everything we do we need to have discipline. Lazima hatutaki kuwa na mansion, hatutaki kuanzisha hiyo foundation. That 5 bob a day, that 10 bob a day can make a difference when it comes to finance. Me, actually, it's me, myself and I is another initiative that has taken me to the now to know the financial literacy about the market out here. But before then, I had small initiatives. Kama actually, nimefanya hiyo ya kuuza switi. Actually, when I was in first year, niliuza switi. Na I used to tell my friends, turushe hii pakiti moja tuko back, tunaenda class, sileka atachelewa kukuja, tunatoa, tunauza, alafu si kuna hiyo impulse buying. Unaitoa penye unajua hiyo impulse buying itawaka. Actually, I've also been in hairdressing, yeah. So in financial literacy, kitu naweza sema ni tujitume, tusi expect ati because I have that idea, that investor will come. Hapana. Start with what you have now and it will multiply. If you don't start, it will multiply and it will get what you want. Sure.
Start with what you have and it will multiply. It's about I need to take a step of faith. Toka hapo huko, enda. Kuna mtu alikuwa na ugonjwa wa mango.
Yeah.
Mango inaitwa kwa Kiswahili. Alikuwa na huo ugonjwa na ukoma. Alikuwa na ugonjwa wa ukoma. But alikuwa na choice mbili, either atoke aende ama akae hapo kufia hapo. So as youths, we have a choice ya kukaa hapo hivyo time iende. Saizi unaweza kuwa uko 20. 5 years from now, 5 years will have gone, you will not be 20, you will be 25. But you could still be in the same situation you are in just because uliogopa kutoka utembee, break camp na kitu kama hicho. Madam, nimeinteract na vijana wengi sana, my peers and wenye wako chini yangu, juu Shofco Shining Hope for Communities inapeana loans. Mimi ni beneficiary, nilipata hiyo loan, but there are strings attached that ndio mtu apate loan anahitaji kuwa na biashara. But ukikuja kwa community, especially community yetu, kuambia mtu fungua biashara, wanaona ni kitu kubwa sana. Ukiwaambia mtu kuwe na financial literacy, wanafeel hilo ni jina kubwa sana, lazima mtu akuwe huwa kwa university mahali ndio asikie kitu kama financial literacy. What would you tell them financial literacy is? Financial literacy ni nini kwa huyo mtu wa hapa chini?
Thank you. Financial literacy is not a big giant. Si elephant in the room. Ni ile tu kuelewa jinsi ya kutumia pesa. Wakati umepata pesa, unafaa ufanye nini na hiyo pesa? Unajua wengi ni wale mtu akishapata pesa hana mpango, anaenda anakunywa yote, kesho anakuja hana chochote, anaanza zero tena. Lakini financial literacy ni kujua ya kwamba unaweza budget namna gani, uko na kiwango hii ya pesa, ni gani utakula, ni gani utaweka kidogo juu ya kesho, ni gani utafanya ile mahitaji mengine, pengine upkeep na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuwa na literacy ya finances ni kujua hiyo kidogo uko nayo unaweza kuigawanya namna gani iweze kuwa faida kwako na pengine hata kwa mwingine, kwa maana kuna kitu kingine nitasema, ukishika sana hautaendelea. Ni lazima hautaendelea.
Ukishika sana
Kwa maana hata Mungu mwenyewe hatapata pahali pa kuweka, umeshika. Lakini ukifungua mkono upande, maandiko husema panda asubuhi, panda saa 6 na jioni, usifold your hands. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba spread your wings in many ways na utabarikiwa. Kwa hivyo financial literacy ni kujua tu vile utagawanya kile kidogo uko nayo ndio iweze kuwa faida kwako. Ningeomba tu.
Kabisa kabisa. Kwa hivyo tuko hapa ndo kila mtu ni kumaliza, tunamaliza. Kabla maybe niende kwake, ningetaka Faith aulize swali. Maybe sasa after Faith kuuliza swali, nitaingia kwa audience nipate swali kwa audience, alafu ndo tufunge. Sasa Faith, it's your chance to gain from this pool or oasis of knowledge. Uliza swali.
Yeah, actually, before I ask the question, ningetaka kusema this point. If unaweza kuwa na hiyo 150 kwa nyumba na uiplanie inunue unga, inunue mboga na everything na a complete meal iekelewe juu ya meza, ni nini na kufanya ufikirie huwezi host ama huwezi kuwa na hiyo SME na uipange na hiyo 200? Actually, if kuna kitu moja, if you are able to manage that smallest thing, the same same smallest thing, like unaona hiyo 200 kwa nyumba is equals to that 10,000 in a big company. So actually it's us taking the step and the faith to leave our comfort zone. And matters of finance, they are not that complex. We just seek that knowledge na everything itakuwa poa. Actually, ma'am, nilikuwa nauliza swali ama this question to the audience or the larger community. This is the question. Aya, we have the tech. Tuna huwa tunauliza technology ama tuna ask nini, I have this idea, kindly advise me. Kama nikianza ita fall out. But kama comrades tumeanza initiative nyingi na tunakuja tunapata tunaanguka. Hiyo pesa tumeweka na everything tumefanya na tena tunakuja kuanguka. Ni nini hiyo hatujui beyond the, like unaona hapo the newbie, that's the stage ya kuanzisha. Tunasonga vizuri, tunasonga vizuri. Maybe 3 months later we are so discouraged, no profits, hakuna kitu tunapata, maybe the venye watu walikuwa wanatarajia product yetu ama services zetu ziko si venye ziko. At that point, yeah, I'm picking, but I'm discouraged about financially. Unaweza tu advise aje?
Okay, thank you. One thing I would say ni ya kwamba biashara kabla iwe stable, kuna ile msemo inasemanga 5 years down the line. Kwa hivyo kitu kimoja kile nimeona na vijana ni ya kwamba wanakuwaga in a very great haste, anataka atajirike haraka na haraka sana. Patience pays, na inakuanga pia lazima ujisacrifice. Huwezi ukawa na hiyo pengine 150,000 na bado unataka kutengeneza nywele ya 10K, unajua unatoa kwa biashara. Ni lazima uhakikishe ya kwamba haukuli capital, unakula the profit, na hata profit yenyewe inafaa kwanza uiache izaane, ndio kwanza uanze hizo za kwenda other steps of doing this and that. Kwa hivyo kile kinasumbua vijana wengi ni kutaka sana kutajirika haraka sana. Kuna ile ingine competition. Unasikia mwenzako akikwambia mimi nilifaulu sana na nilifanya hii na hii, unajaribu kufanya kama mwenzako. Kile kinaua tena vijana wengi sana ni kuwa photocopy. Be real, be yourself, have focus, have a vision. What do you want? Where are you focused at? Na ukiwa na focus yako na a clear vision, you'll be able to stabilize your business and of course to keep the discipline ya kuwa ya kwamba kile kitu unapata ni lazima ujue vile utakipanga vizuri. Nataka tu kupeana tu a good example. Kwangu mimi ile discipline ni huwa nina keep. Ikiwa kitu nimekitaja kitu fulani, I remember there's a time I was keeping some money for a tank na kukakotokea na some other things ambazo zilikuwa zinataka kukula hii pesa na ilikuwa nimeita tank. Nikasema mimi sina pesa kwa sababu kile niko nacho ni tank na hakuna vile mimi naweza kukupatia tank ukanunue nayo. Kwa hivyo mimi nina tank Ninakaa. So it is good also to have integrity when you are doing your financial businesses so that you may have a focus. Ikiwa pesa ni ya kwenda kununua mali, usiseme uko na pesa, uko na hiyo mali. Ikiwa ni ya kununua nguo, nguo za kuuza pengine za mtumba, iite nguo za mtumba. Any other interruption usiweke kando, ukeep the right discipline. And by that you'll be able to succeed in your business.
Hii ni point moja kali sana. Discipline and focus. Unaweza kuwa kwa nyumba uko na pesa ya mali, hii pesa ni ya mali fulani, na unataka kukula hiyo pesa. Kitu isikudanganya ama shetani akudanganye. Hiyo pesa unaweka kwa hiyo stock. Hiyo ni discipline. Pia tumesoma kuhusu patience. Watu wa smoky smocha na mayai au ndio wanakula stock sana. Kaka, oh, saa 4 inaenda kuingia hivi, unaona hapana, wacha niune ndogo. By the time unaangalia hivi unaenda loss ya 200 hiyo siku juu ulikula stock. Yes, tusikule stock na tukue patient, yeah, tukue patient, disciplined and focused. Nataka nipeane hii chance kwa our live audience. Leo tuna at least tuko na audience. Unajua tumezoea studio mahali tuko sisi peke yetu na kamera. Ije tuko tayari?
Yeah, thank you so much for the opportunity. Mi niko na swali moja. Mnavyoweza kuona mimi na DJ and again I'm a student huku KU. Na unapata hii kitu tunafanya DJ na naweza enda event then nalipwa. Which are some of the strategies that I should consider to reduce unnecessary expenses na hizo pesa napata kwa DJ? Because unapata niko na lengo ya maybe kuko na some system vile Ojwang ako nayo, but hiyo pesa nimepata nikienda pale KL nakula tu vitu zingine zenye comrade anakawia, naweza kula hata nyama ya 300, imagine. So which are some of the strategies that I should consider to reduce unnecessary expenses? Thank you.
Habari zenu. My name is Pastor Bernadette. Whenever you have money or you have a business and you want to invest in the future, you must be in a position to save so that you are able to manage these finances and you're also able to budget. Saving is very important. Ni kwa sababu itakuzuia kwenda kukula mandazi na samosa pale KL. Because you have a budget. You want to know how much you have a budget, na hii budget lazima ukule, lazima ukunywe, lazima uvae, lazima usave. And this saving is very important for the future because you need to invest a lot in the future. You cannot be a DJ forever. You need to improve your business. You need to bring it a bit higher. So you have to consider saving. And what I would say is there are so many ways you can save. Labda wengine unaweza kuona you can save in a bank, but maybe in a bank, let alone you can go and pick that money, and it might not be a good way of saving. It's good, but it's not the best. There are so many other ways you can be able to save. And again, kuna wengine wanaweza kuweka kwa nyumba. I don't think that is the best. But you can save in a circle. You put your money as shares in a circle, a circle society. And after about 6 months, you have saved some substantial amount of money. And from a circle, you are even able to get a loan. And if you have organized yourself well, that means from that money, EIJ, you can be able to have enough money for shares. And if you, in case you take a loan, you are able to finance that loan. So it will cause you to discipline yourself because you must pay this loan. And when you get this loan, you don't just you misuse it. One of our panelists said, you must have a vision. So whenever you have a business, you must have a vision. Where do you want to take this business of yours to? How much do you need to invest in the shares so that you are able to take times 3 of what you have saved in the shares? So if you are able to save, for example, 100K from your business, then you can be able to take times 3, which is 300. This 300, you can boost your business further. And this And you continue. And what I would like to advise is, you don't just do a single thing. Do as many as possible. If it's, for example, you want to, you have poultry. Weka kuku mingi, sio moja, sio tuchache. Kama ni mbuzi, we kuwa na mingi. December unauzia watu, and then you are boosting yourself. Sio kitu tu inakula nini kila pesa zako, lakini kitu inaweza kukuletea pesa zingine. So mine is discipline and saving and investing as you continue your business.
Asante, asante. Strategies zina come with the art of saving, that ukizoea kusave ndo unazoea kuongeza business strategy. Juu kama umesave pesa ni za ng'ombe ama za mbuzi, for the sake of our DJ hapa hivi, yeye analisha nguruwe huko kwao nyumbani, hata kula hiyo ya nguruwe, na akiwa na pesa za nguruwe hapa hivi, then ataweza kustrategize ndo asipige hesabu ambazo ziko kwa akili pekee. Maybe kwako another question yenye ungetaka ajibu before tutoke that side of panelists, ndo tuongelele zaidi kuhusu the culture of saving.
Yeah, mom, actually, okay, that's ina apply sana kwa DJ. DJ anaweza itwa place apate do ya kusave. What about that comrade mwenye hana anything, like anataka kuanza, but you see even savings one way of capital, like kupata capital. Unaweza advise aje from an angle of hana any salary, hana any income, or sasa anategemea zile pesa mzazi anamtumia, na pia saving is hard kwa sababu pia cost of living iko high. Yeah.
We always say, don't despise the days of small beginning. That's the Bible. So, whether it is from your pocket money, the one that you have been given by your parents, and you have decided to buy that bouquet or those sweets that you used to do it, you can start there. And because there will be a profit, then that profit, because you are not utilizing it in school, you are getting everything from, okay, maybe in high school, for example, you are getting everything from the school. Then put it aside. Don't eat it. Boost your business again. Use the profit now to boost your business. Then continue like that and save. It's all a matter of discipline and also a vision and focus. And I believe the Lord being with you and your determination, you will be able to go ahead.
Yes, let me just add something small on what she has said.
Yeah.
I just want to correct Faith. There's nobody who has nothing.
Kila mtu ako na kitu.
Kila mtu ako na kitu. And if you don't have, the Bible says, even that which you have, it will be taken away from you. So, as long as you have the strength, you can decide. You are the ones who washes people's things. You just go. You look for many things. Everybody likes to be appreciated. You just go somewhere and put a shusha in a thing. Wakati kama huu wa mvua, unaambia watu, I'm an expert. An expert shoeshiner. When I do it, everybody will ask you who did it for you. You just need to boost yourself. You just need to raise your values. And one of our core values is also raising our own values. Yeah, as a CBO, unajiamini we mwenyewe. Yeah, so you need to know that you always have something. As long as you have the brain, you have something. Yes, because you have the strength to do something, and then somebody pays you, and then you can start from there.
So we have all agreed about saving and why saving is important, especially for us youth and those who are starting to do businesses ama wana venture kwa mara ya kwanza into businesses. Nataka niingie kwako Faith, because nataka utuambie now that you are a youth leader mahali including in JKUAT, in Kajiado, in Nairobi, vijana when it comes to saving wana prefer kusave wapi? Sikatai hakuna pesa mingi za kusave, but ukizishika utataka kusave. Wana prefer kusave wapi? Ama wana prefer kupeleka pesa zao wapi? Kuna MMFs, sorry, kuna SACCOs, kuna banks.
Wao vijana wana prefer wapi? Ni gani wana feel hizi ndio ziko karibu sana kwetu sisi kama vijana?
Yeah, thank you.
Unasikia kukohoa? Unaweza jiexcuse, eh.
Sorry for that. I guess a lot of us to like, unaona kuna hiyo yenye tunafunzwa saa hizi, usisave pesa yako place haina high grow. So a lot of people wameingia in MMF, yeah, na banks, but I guess a lot of them ni the online banking. Yeah, sure. That's Yeah.
Online banking. Online banking ina come with the easiness ya kuaccess liquid cash. Yet hauna kwa mfuko. But vitu havikuwa hivyo maybe time yenye mlikuwa mnaanza biashara and all that. How have you come to embrace the new ways of doing business, the digital market, digital monetization processes? Oh, kuna online banking, kuna the advancement of the M-Pesa and PayPal na hizi vitu. How have you come to interact with them? How have you embraced them? Na zinawasaidia nini? Una feel kama sisi zitatusaidia pia?
Okay, thank you so much. Yes, I'll say like as I started to say from the beginning, you people, you are in a very good and better position because you have so many areas. You can widen your wings in so many areas. Like when we talk about the MMF, it is a very good thing. Like today there is Safaricom. They have come up with a money marketing fund, which you can put slowly by slowly. It's called CD. Yes, it inapeana pesa kidogo sana, inazaa kidogo sana, but when you keep that which you are not using today and you forget it, itaendelea kuzaa every day. So even if it was just reproducing like just a cent, that cent na umewe umeisahau, you are disciplined enough, you not go back to that. Every day it keeps on increasing. So I can say that in this new era of the technology, you are at a better advantage. All you need to do is to discipline yourself. One more thing, there is a lot of online marketing. You don't have to put so many things like we used to put mahindi, maharagwe hapo. You just need to take a photo and post it. You post it in YouTube, you post it in Instagram, you post it in TikTok, and then from there you get so many clients. So I can say, and that's why I started by saying that there are a lot of businesses to do. You can even go and take somebody's photo, you agree with somebody, you take a photo of his shop or her shop, and then you post it and say this is what we do. You just have to agree with that person that the moment I get that item, I'll go and sell it, I give you your money, and I'm left with my money. So there's a lot. All you need to have is brains. Just have brains, young people. You are at a better position.
Asante sana. For today tutafika hapo hivyo on the workshop. Leo tumefanya financial literacy.